Haya haya wadau, mambo wazima. Safari hii tuko zetu Tanzania, nchini kwetu, nchi ninayoipenda. Ehe, tunaelekea zetu wapi? Zanzibar. Tunaenda utalii wetu safari hii, tunaenda kuangalia Zanzibar kuna mambo gani na kuna vivutio gani na tutajifunza nini. Basi tuko zetu kwenye boti hapo wenyewe, umeona bendera inapepea, upepo mwanana. Hao tunaenda zetu wapi? Zanzibar huko. Muona mambo yalivyokuwa mazuri. Sasa usisahau, ukipanda kwenye boti kuelekea Zanzibar, ukitaka kufaidi, nenda nyuma, kachukue, nenda nyuma ya boti kule, mtaona maji yanavyokwenda kama hivyo. Basi na wewe utakuja, utapiga picha, utafanya mambo yako, mandhari mazuri, upepo mwanana. Wallahi Tanzania oye! Tanzania safi, Mama Samia mitano tena. Haya wadau, msisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, uwe wa kwanza kujionea mambo yetu tunayoyatuma, tunayoyaonyesha, utalii, na upate kujifunza, upate kuona. Uwe wa mwanzo, usikubali kuhadithiwa. Wewe kuwa wa mwanzo, tujifunze, tufanye utalii jamani. Haya, tulishafika zetu Zanzibar hapo, tumefika jioni, tukasema jioni hii kwani tulale, tusilale. Twenze tu ni foro jamani. Basi hao, maana tumefikia tu hapo hapo karibu, nyumbani kwetu karibu tu na hapo foro. Basi tumeamua kutembea tu kuelekea zetu foro, kwenda kula urojo, kula pweza, kula mambo ya Forodhani kama mnavyojua. Hao wenyewe ndio tunatembea kuelekea foro. Hapo tuko katika mitaa ya Ngome Kongwe. Tunatembea tembea wenyewe kwa ajili ya kwenda zetu foro, kula mixi, mwenye kutaka kula pweza, mwenye kutaka nini. Jamani, jamani, njooni mtalii, twendeni tukatalii. Kutalii wala si pesa nyingi, pesa kidogo tu. Unajichanga changa, unajitengenezea mwenyewe mazingira. Labda mwezi wa 12, ikifika mwezi wa 12, nishavichanga vihela vyangu, nishafanya kazi sana, ngoja ni katalii. Tumefika mwenzangu hapo kwenye nini panaitwa? Sisi zamani tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaita hiyo pipi ya pamba. Sasa sijui mpaka sasa hivi inaitwa hivyo au vipi, sitambui mwenzangu. Pipi ya pamba hiyo tulikuwa tunakula tukienda kwenye sikukuu. Mimi tumezaliwa Magomeni. Magomeni pale tulikuwa tunaenda Ndugumbi ndo kwenye sikukuu, zile siku za sikukuu ndo tunakuta kitu kama hicho, tunakula pipi ya pamba. Basi tunaendelea kufanya utalii hapo, tuko zetu unaona kwenye kihoteli hicho hapo ambacho kiko pale Forodhani. Na wewe ukija Zanzibar hakikisha umefika hilo eneo la Forodhani, utajionea mandhari mazuri, watu wengi, mataifa tofauti tofauti. Tunajifunza vitu vingi. Kuna mnara kama huo unatoa maji, ikifika jioni maji mazuri yanaruka juu. Basi full kuenjoy wallahi. Haya, tukasema twendeni kwenye misonsomolo bwana. Tumefika kwenye misonsomolo, mama yangu. Muona hizo seafood, full seafood jamani, Forodhani. Ukishakuja Forodhani utapata seafood za kila aina. Za kila aina. Tuko hapo mataifa tofauti tofauti, wa Afrika, Wahindi, Wazungu, wa Asia, sijui wana, yani watu chungu mzima kwa kweli. Utalii, tujitahidi jamani na sisi tufanye utalii. Ukienda kutalii unajifunza vitu vingi, unapata exposure. Tusigande tu, mawazo yatakuwa mgando. Tutembeeni. Kama hivyo hapo tuko zetu Forodhani, tunajisonsomola pweza, tunakula ngisi, tunakula maseafood ya kila aina. Ona mandhari. Wow, wow, mandhari mazuri. Watu wake kwanza, very polite watu manake. Watu wake ni wapole, wakarimu, wana upendo. Wallahi raha, raha. Hivi kweli jamani, hata Zanzibar pia tunashindwa kwenda kutalii? Kwenda Zanzibar tu hapo, boti nauli 25,000 kwa 35. Yewe yewe. Hebu jipange basi, kila Unasema jamani, mimi mwaka huu nataka nende nikatembelee Zanzibar, au kwenda kule Magoroto tulikokwenda, au kwenda kule Irenche, au kwenda kule Arusha. Yaani utalii uko sehemu nyingi worldwide. Hebu jipangeni basi 1,000 2,000, 1,000 2,000, 1,000 2,000, mpaka miezi 10, miezi 12 unapata pesa yako, unasema nende nikatembee. Haya, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi ujipatie mambo mazuri kama haya, uwe wa kwanza kuona, usikubali kuhadithiwa. Tutembee pamoja jamani, tutembee pamoja, twende pamoja, twende kufanya utalii, tukaenjoy, tukarelax. Baada ya miezi 11 ya kazi au 12 ya kazi, twende tukarelax. Sisi hao siku nyingine tena ya pili tukaamua kwenda wapi? Jozani. Hapo tumeshafika Jozani, tumetembelea Makobe. Makobe wallahi raha. Kumbe kobe ukimshika kwenye shingo yake hivi yuko laini. Na alafu tumejifunza kitu. Maana kwamba twendeni tukajifunze. Kumbe ukitaka kobe atoe shingo yake nje, sana jifiche hivi akiona watu. Ukitaka kobe atoe shingo yake nje, mshike pale kwenye shingo pale, kama unampetipeti. Unampetipeti, unampetipeti, basi na yeye ana relax, nakwambia anatoa kishingo chake hicho hicho hicho. Haki ya Mungu. Haya, sasa hapo tumeamua kufanya mapicha picha tena ili tupate kumbukumbu ya kobe. Kama hapo kobe sasa hivi kaingiza kichwa chake ndani, lakini ukimshika kwenye shingo yake anatoa shingo, unapata kumuona vizuri. Hapo sasa tumeenda kwenye kasa. Tumetoka sasa huko tunaenda zetu wapi? Michamvi. Tumeshaingia beach ya Michamvi. Ona white sand kabisa, mchanga mweupe, hauna kokoro, hauna uchafu, pazuri. Tuna enjoy hapo, tunakula mziki. Tuko Michamvi hapo, tushafikia jioni, tunakula mziki sasa hapo, ti ti ti, pole mwenzangu nakupa pole, ti ti ti, tumejisaka tumejisaka tunakiwasha, pole mwenzangu pole. Kuimba lakini sijui, maana sauti yenyewe sina. Sauti sina, sauti tunawachia wenzetu waimbaji, sie tusemeseme tu humu. Basi tuko Michamvi Beach hapo Zanzibar, tuna enjoy, tumetalii kama mlivyoona, tumeenda zetu Foro, tumetoka Foro. Siku ya pili tumekuja zetu kuangalia Jozani huko, kuangalia Makobe. Tumetoka hapo tumekuja zetu Michamvi kuja kuona sunrise. Sunrise wanasema wenyewe wazungu. Kizungu tena mweza. Basi tuna enjoy enjoy hapo, endeleeni kuangalia sisi tukiwa tunapata zetu mziki na kuenjoy na kufurahi. Basi endeleeni kuangalia, unaona kule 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 nyuma kule mnakokuona kule, basi kule tutaenda pia, kuna mziki, kuna full misosi kule na kwenyewe unapata kila aina ya msosi kule, wallahi utaenjoy. Njooni Zanzibar, njooni mspendi Zanzibar, njooni mfanye utalii Zanzibar. Zanzibar nzuri, Zanzibar tamu, kuna upepo wa karafuu, upepo mwanana. Home sweet home, alhamdulillah. Basi tunaendelea na kuwaletea mambo mbalimbali. Usisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, uwe wa kwanza kujionea mambo yetu yote tunayoyatuma na tunayoyaonyesha, ili na wewe uenjoy, ili na wewe upate morali ya kusema hata na mimi siku moja nitakwenda. Sisi tunazunguka worldwide, worldwide tunazunguka kwa ajili ya kumsapoti Mama Samia. Mama Samia amesema jamani, kasemaje Mama Samia? Kasema tufanye utalii, eh? Tufanye utalii. Basi nawe jipange, ni vitu vidogo vidogo tu, sio pesa nyingi, sio kosti kubwa, ni maamuzi. Kwa kweli ni maamuzi. Kwenda kupumzika, kwenda kuenjoy ni maamuzi. Ukiamua jamani, mimi nataka niweke visenti vyetu, wenzetu wazungu wanafanya, kwani sisi tushindwe, eh? Kwa nini tushindwe?
Unaweka shilingi 100, 200, 300, 1000, 10,000, 20, 30, 40, laki. End of the day mwaka umekwisha, miezi 11 umeitumia kwa kufanya kazi, kwa kufanya kazi ngumu, kufanya kazi za kutafuta, kufanya kazi za kukuingizia kipato. Basi mwezi mmoja, wiki moja, wiki mbili, sio mbaya kwenda kutembea, kurelax wewe pamoja na familia yako, ukatafuta sehemu yako nzuri ya kwenda kufanya utalii wa Royal Tour kama tulivyoambiwa na Mama Samia, mama yetu kipenzi, mama yetu tunampenda, mama yetu tutampa tena mitano tena. Mama Samia oye, katuambia tufanye Royal Tour. Tufanyeni Royal Tour jamani, tufanyeni, twendeni, nione, nitafute, nitakupa nyanja, tunafanyaje ili kwenda kufanya tours kidogo kidogo.